Mtazamaji wa Bongo5 TV, leo ndani ya studio tumetembelewa na kijana mgeni sana kwenye mziki wa Bongo Flava na tayari ameshaanza kutengeneza nafasi yake, Gray. Mambo ni aje brother?
Hai bwana, fresh, inakuaje?
Safi, kwema kabisa.
Bwana poa sana ndugu yangu.
Okay, Gray, tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Hanscana na umemsema Hanscana ni mtu ambaye ukimtaja kwenye mziki wako ndio unataja safari yako ya mziki. So far sasa hivi una project ngapi ambazo umeshazifanya?
Mpaka sasa hivi nina project mbili ambazo tayari ziko released. Kwanza ilikuwa Mshindi, ya pili ndio hii Habiba ambayo tumerelease I think one week now. Yeah.
Na mapokezi yako?
Mapokezi ni makubwa, sio sawa na vile ambavyo nilikuwa nategemea. Nilikuwa naona labda huenda Mshindi kwa sababu ndo nyimbo ya kwanza ile watu ndo wanasikia kuna msanii ambaye Hanscana anamtoa, labda ndo watu walingejenga tension kwenye hiyo nyimbo ya kwanza tu, lakini pia kwenye nyimbo ya pili mapokeo yamekuwa ni yale yale kama vile ambavyo imetokea kwenye nyimbo ya kwanza na zaidi. Yeah, kwa hiyo Mshindi nani Habiba imepokelewa vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Okay, nimeona uko karibu sana na wasanii wengi wengi sana. Si, karibu sana. Ama ulikuwa unawakubali na wao wakaona kipaji chako ndio maana mnasapotiana ama ikoje?
Nadhani watu kitu kizuri kinapokuwa kimeonekana mtu anaweza akaamua kusapoti na akaamua pia kama unavyoona kuna watu wengi wameshare ngoma zangu. Sio kwamba walikuwa wananifahamu before, walikuwa wanifahamu kabisa. Wamenifahamu baada ya kitu kizuri kufanyika, then wakaona hichi kitu kinafaa kupush zaidi kwenda kwa watu wengine. Na sio tu kwamba ni kwa sababu ni dogo ambaye Hanscana anamtoa, hapana. Ni kwa sababu ni kitu kizuri pia nimeamini nimekifanya, kwa sababu huwa ninapokuwa natengeneza nyimbo pale studio, huwa matumaini yangu makubwa sana ni kwamba naamini hichi ninachokitengeneza kitaenda kuwa sawa kwa walaji, ambao walaji ndio wasikilizaji manake. Yeah.
Okay. So Habiba imeenda mbali sana. Nimeona pia kulikuwa kuna namna fulani kama Harmonize anahusika sana na project zako nyingi, ana like na nini. Mna ukaribu kiasi gani na Harmonize?
Harmonize ni naweza kusema ni kama kaka kwenye game ya music, na ni moja ya watu ambao nawatizama sana. Ni watu ambao ukitaka kutoka msanii yoyote lazima uwe kuna watu ambao unawatizama kwa jicho la mbali, ili watu wanao kuinspire manake kwamba unataka kuwa nani, unaanza muziki unataka kuwa kama nani. Hilo linakuwa ni swali la kwanza kabisa kwa msanii yoyote anayetaka kuanza kutoka. Kwa hiyo Harmonize ni moja ya mtu ambaye namwangalia kwenye game. I wish siku moja nami niweze kufikia mafanikio ambayo anayo kwenye game ya music.
Okay.
Yeah.
Okay, na nini kinakuvutia kwake?
Hustling, yani hicho tu, hustling, na anafanya, yani naweza kusema ni moja ya watu ambao historia yake kidogo ninayo. Tulianza kumuona kuanzia huko anaanza kuimba kwenye BSS zile. Naona kabisa huyu jamaa anataka kutoka, ana hustle. Tukasikia habari zake alishawahi kutembeza nini sijui, yeah, maji, yeah.
Maji.
Kwa hiyo hustle zake zinaona kama zinafanana na mimi, kwa sababu hata mimi nimeanza kwenye kuuza kahawa, nilikuwa natembeza kahawa mtaani na sing, naimba. Watu wakawa wanachukua chukua vile viclip wakashare vikaenda viral. Ndo hapo pia moja safari yangu ya muziki ikaanzia hapo, baada ya zile clip kusambaa, Hanscana akaona udogo anafaa kushika mkono. Kwa hiyo nimeona kabisa hustle za kaka za Harmonize na hustle zangu ni kama the same. Kwa hiyo tuna safari moja.
Okay. Kuna watu wanahisi labda ilikuwa labda ni kiki, kwamba ulikuwa uuzi kahawa wewe.
Hapana, ile ni biashara yangu na nilikuwa naipenda sana. Yeah.
Sasa hivi umeiacha?
Hapana, sijaiacha, nina mpango kuifanya kwa kiwango kingine. Isiwe labda vile kwamba natembeza mtaani. Hapana. Siku moja niwe na mimi na kakefu kidogo kama hivi na nakuja tunapiga story kwenye kakefu kangu. Inakuwa tunaifanya ki professional zaidi. Yeah.
Na biashara ya kuuza kahawa ulifanya kwa muda gani?
Nimeifanya miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Nani alikuvuta kule?
Ni shida. Yaani ukishakuwa hamna mtu anaambiwa akafanye biashara fulani. Yaani ukishakuwa una shida wewe mwenyewe utajiongeza ufanye nini mjini uweze kukaa Dar es Salaam. Dar es Salaam hafukuzwi mtu. Yeah, wewe tu ukiweza kukaa ukajua unajipangilia vipi ufanye kitu gani uweze kuishi, utaweza kuishi hapa. Lakini kama ukija ukitaka kuona labda biashara ya kuuza kahawa ni biashara ya kufanya watu fulani labda kwa vijana ambao labda kidogo unaona kabisa mimi labda mimi msanii ati kwa nini inaonekana bling bling nimeng'aa muda wote niko studio tu nini movement za hapa na pale wewe ufanye. Ina maana hapo muziki wako unaweza kuwa pia ukawa mgumu kidogo, kwa sababu utashindwa kufanya vitu vya msingi, utahitaji kula, utahitaji kuvaa, kwa sababu bado hujatoka.
Lazima uweze kumaintain muda wako, ufanye game ya music pia ufanye na biashara zingine ndogo ndogo. Yeah.
Okay. So kwa ile biashara utakuja kuifanya tena?
Yeah, ni biashara yangu lazima nifanye.
Okay.
Yeah.
Okay. Na mzunguko wako ulikuwa unapata shilingi ngapi kwa siku?
Ni biashara ambayo kidogo ilikuwa inaweza kanifanya nikalipa kodi ya pango labda la kama room shilingi 30,000, ukala kidogo cha mchana, saa nyingine unapiga pasi. Kwa hiyo ni kipato fulani ambako hakana balance maalum, yani unaweza ukashangaa leo umeuza sana, kesho hujauza. Kwa hiyo ilikuwa haina kiwango maalum cha kupata. Yeah.
Okay. Okay. So far sasa hivi Hanscana akaona nafasi yako ukaingia kwenye mziki na so umeshakuwa sasa hivi tuzungumzia wasanii na wewe pia humo ambao tayari kwenye list umeshaingia tayari. Unajionaje sasa hivi?
Nafurahi kuwa hapa kwa sababu mziki ni ajira kama ajira zingine. Unapokuwa umepata kazi lazima ufurahi always kwa sababu mziki ni kazi. Sasa inategemea wewe tu utaufanyaje uweze kukuingizia kipato. Ushaona? Tunaona watu wengi wameweza kuajiri watu wengine kupitia mziki. Ya, kwa hiyo I wish na mimi pia siku moja niajiri vijana wenzangu kupitia mziki, yani kupitia mziki huu ambao nimeshaona kwangu ni kama kazi, kwa hiyo niweze kuajiri pia watu wengine. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi Habiba ndo iko imetoka hivyo. Plani zikoje?
Plani ni audio, to push audio, then tuko tayari, kuna maandalizi ya kufanya video. Nadhani sio muda mrefu sana video inaweza ikawa released. Kwa hiyo watu wategemee vitu vizuri. Habiba hiyo hapo ni ngoma kali, ngoma la kuchezeka. Nataka kucheza cheze Habiba tu sasa hivi.
Okay. Okay.
Yeah.
So unawaambiaje mashabiki wa mziki kuhusiana na safari yako hii ambayo sasa hivi umekuwa kama umepania project ya pili?
Sikuwa nimepania, nimejipanga, yani nimejipanga vizuri. Kwa hiyo nachoahidi kwamba mimi sitoangusha. Niko pamoja nao sana kwa sababu kuanzia safari yangu ya kwanza kabisa kwenye Mshindi naona tagi lao, naona kabisa wana hawajanitupa. Kwa sababu ukitaka kujua je mashabiki wamekubwaga kiasi gani, angalia kazi ya kwanza uliotoa, alafu rejea kazi ya pili ambayo utakuwa umeitoa. Angalia mashabiki je wamekubwaga au bado mko pamoja. Kwa mashabiki wangu sio wanafiki kwa kweli, mashabiki zangu wako real fan, yani tuko pamoja sana.
Okay.
Yeah.
Unaikumbuka ngoma ambayo uliimba ndio ilikupa nafasi ya kuonekana na Hanscana na wasanii wengine wakati unauza kahawa? Au ulikuwa unaimba shairi gani kama unakumbuka?
Niliimba nyimbo yangu, nilikuwa naimba na nyimbo pia za watu wengine. Kwa hiyo ambayo niliona imepostiwa sana na ikaenda viral ni nyimbo yangu na nyimbo ya Zuchu, I think. Hizo nyimbo mbili niliona zimepostiwa sana, lakini
Tunaweza tukapata ili tukumbushe.
yeah, of course. If you scan my heart, oh, you'll see your face in my hand. Yani ukinikata navuja mapenzi on my hand. Ukinita baby najiona mshindi on my hand. Yani mimi na wewe, yani we na mimi, na tuzikane kurudi mavumbini, oh baby. Yeah.
Hii ndio ilikuwa ya kwako ile.
Hiyo ndio nyimbo yangu hiyo.
Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unaimba pia ya Zuchu.
Yeah, nilikuwa naimba pia na nyimbo ya Zuchu.
Ipi hiyo?
Nilikuwa naimba nyingi, nilikuwa naimba nyimbo za Zuchu nyingi. Naimba nyimbo za Zuchu kibao. Yeah.
Yaani ili uze kahawa unapiga nyimbo fulani.
Yaani mtu ananipa request, mimi napasuka tu. Yeah, nipe request, unywe kahawa, ufurahi na upate flavor. Yeah, nilikuwa muuzaji wa tofauti kidogo. Yeah.
Na watu walikuwa wanakupenda sana.
Sana, yani ilikuwa kuna mpaka sasa hivi kuna mitaa ambayo nikipita, mwanangu vipi? Tumemisi zile, unajua zile. Yeah, tumemisi vipi? Kwa hiyo ni biashara ambayo nilikuwa naifanya kwa tofauti. Nafanya mziki na nafanya biashara ya kahawa.
Kwa hiyo siku hizi ukumbushi kumbushi kidogo hata upite mzee hata unawapigia.
Muhimu sana ni watu wangu wa kitaa, unaachaje kupita ndugu yangu kisa wamekuona kwenye TV? We.
Yeah, unawapigia kidogo.
Yeah, lazima tupite tuone nao, tu share, tu show love. Sometimes kama kuna chochote muda mwingine unawaachia tu. Yeah.
Wakikuona umebadilika hivyo unasemaje?
Uzuri ni kwamba bado niko nao pamoja, japokuwa nakosa time labda kupita kila kitaa ambacho nilikuwa nikizungusha kahawa na kukutana na vile vijiwe vyangu. Kwa hiyo ambapo nakuwa kwa mfano kama hivi nakuja labda interview, nakuta nikitoka hivi nawapitia, nakuwa na time bado hapa, nawapitia, nawapa hai. Kama wapo kijiweni tunapiga story mbili tatu, tunapeana info kuhusu mziki wangu umefikia wapi na nini. Wenyewe ni watu ambao waliniona kuanzia Yani nipo huku yani. Kwa hiyo siwezi kuwaacha. Ni moja ya real fans wale, moja ya mashabiki zangu ambao ni real pia. Kwa hiyo siwezi kuwaacha, tupo nao pamoja na sio kuniona kwenye TV kama mwisho wa kupiga story na wao.
Okay, kwa hiyo safari ya kuuza kahawa ndio imekuleta hapa sasa.
Yani hiyo ndo funguo starter.
Ndio funguo. Okay. Na bila shaka nani wale marafiki zako wengi bado uko nao wauza kahawa na nini?
Tupo pamoja wenye smartphone tunawasiliana, wanashare nyimbo, wanashare kazi. Yani tupo nao pamoja. Pamoja sana. Yeah.
So waambie washikaji zako sasa kitaa kuhusiana na wewe, lakini pia wasikate tamaa kuhusiana na unavyovifanya, kama ndoto zao zipo zitafunguka tu.
Of course ni kweli. Unajua kila mtu ana namna yake ya kufanikiwa katika haya maisha. Kwa hiyo usikate tamaa katika kila kitu ambacho wewe unakifanya. Simamia katika ndoto zako. Amini kwamba siku moja hapa duniani nawe unaweza ukawa ni mtu wa kuzungumziwa. Usiwe tu mtu wa kuzungumzia watu wengine, na wewe siku moja unaweza ukawa mtu wa kuzungumziwa. Kwa hiyo nachoambia wasikate tamaa na waendelee kuwa watu wa kuiga mifano kwa watu wengine ambao wamefanikiwa na walikuwa ni watu wa kawaida sana.